Jinamizi la saratani linazidi kuwa tishio kwa afya ya umma huku taifa la Kenya likizindua awamu ya 5 ya hamasisho la ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema katika juhudi za kupambana na jinamizi hilo, wizara imesambaza vifaa husika vya kupima virusi vya HPV katika kaunti mbalimbali.
As we seek to transform NHIF to a social insurance, we will look into the packages so that screening, diagnosis, and treatment for cervical cancer is well covered for all Kenyans.
Huko Machakos, mamia ya kina mama walijitokeza kupimwa virusi vya HPV huku 20 kati yao wakipatikana na saratani ya mlango wa kizazi. Waziri wa Afya wa Machakos Daniel Yumbya ametoa wito wa kina mama wajitokeze kwa wingi kufanyiwa uchunguzi kwa ajili ya kuanza matibabu mapema kwa wale watakaopatikana na saratani.
Tunahakikisha kwamba wale ambao wanahitaji kutibiwa kwa njia za kipekee tunatafuta wafadhili ili tuweze kuweka vifaa maalum ili wagonjwa wetu katika kaunti ya Masaku waweze kutibiwa papa hapa kwetu.
Kwengineko, takriban wanafunzi 3,000 kutoka bonde la Ufa, Pwani na Mashariki mwa Kenya wamenufaika na msaada wa miundo msingi kutoka kampuni ya Safaricom. Wanafunzi wengi walikuwa hawana madawati na walilazimika kusoma wakiwa wamekaa sakafuni. Kwa muda wa miezi 3 ijayo, kampuni ya Safaricom itazindua miradi ya kuimarisha elimu, afya na maendeleo itakayogharimu takriban shilingi milioni 100.
Three students sharing one desk basically is not good enough in terms of concentration in class. So for them to be able to concentrate well and achieve their educational goals, then they need to be physically comfortable in class so that they can be able to concentrate.
Kwa Safaricom Foundation, mimi natoa shukrani zangu sana za dhati kwao, maana wametukumbuka katikati ya shule nyingi ambazo zingeweza kupata msaada.
Katika kaunti ya Mombasa, wakazi wa Jomvu wanalalamikia hali mbaya ya barabara ya kisima cha Roho inayounganisha Mombasa na Mazeras, hasa kutokana na vumbi jingi ambalo linaathiri afya na kunaponyesha barabara haipitiki. Wanaitaka idara husika kuikarabati barabara hiyo.
Manyumba ndio hayo tuliambiwa tubomoe na tukabomoa, ili hali hakuna chochote kinachoendelea.
Hii barabara ilikuwa nzuri kabisa, lakini sasa jamaa wakaja wakaharibu wakidai kwamba wanaitengeneza. Tumepata na majanga mengi ambayo kwamba mmoja wao ni kama hili mnaloliona hapa serikali. Kwa hivyo jamaa, tunaomba msaada wenu, barabara mtutengenezee ili tukaweze kupita kwa urahisi.
Mtaani Dandora jijini Nairobi, wakazi waliojawa na hamaki wamevunja kizingiti kilichokuwa kimewekwa na mhandisi mmoja anayesimamia ujenzi wa uga wa michezo wa Dandora, wakilalamika kuwa watoto wao wamelazimika kutembea masafa marefu ili kufika shuleni kufuatia kuwepo kwa kizuizi hicho. Baada ya kizuizi hicho, wanaitaka serikali itamatishe ujenzi wa kufungua barabara kwani biashara nyingi zimeathirika.
Mimi kama ni uwezo wangu nataka hii kiwanja ifunguliwe ili tuweze kupata hata kazi. Mara mingi tunakosa kazi, tunalala njaa.
Tukiangalia hapa kama watu wa boda hapa hakuna kazi. Tulikuwa tunataka at least hiyo grao ifunguliwe isongeshwe huko, at least barabara ibaki hapa.
Na kwingineko, wafanyabiashara wa jua kali huko Ruiru wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza mali yao usiku wa kuamkia leo.
Kama hii ni hasara kubwa sana, na mnaona wakati huu ni wakati wa kiangazi ambaye watu kupata mapato ni shida.
Our economy is not doing so well, so tunaomba kama ingewezekana, tunawaomba waingilie kati, wakuje watusaidie.
Chanzo cha moto huo ulioathiri zaidi ya maduka 80 hasa yanayouza vipuri vya magari bado hakijulikani. Uchunguzi umeanzishwa.